Ruto ameapa kuwa serikali ya Kenya Kwanza haitaingilia kwa vyovyote vile uhuru wa mahakama na kusisitiza ataunga mkono kikamilifu juhudi za mahakama za kuendeleza haki nchini, ikiwemo kuongeza mgao wa fedha unaotolewa kwa idara ya mahakama. Katika uzinduzi wa ripoti ya utendakazi wa mahakama na utendakazi wa haki, Jaji Mkuu Martha Koome ameiomba serikali kuu kufadhili kikamilifu shughuli za mahakama ili kupunguza mrindiko wa kesi, huku kukiwa na zaidi ya kesi 780,000 ambazo bado kusikizwa na kuamuliwa.
Katika uzinduzi wa ripoti inayoangazia utendakazi wa mahakama na utekelezaji haki katika majengo ya mahakama ya upeo, Jaji Mkuu Martha Koome ameiomba serikali kuu kufadhili juhudi za idara ya mahakama za kuendeleza haki, idara hiyo ikilenga kupunguza mrundiko wa kesi, huku zaidi ya kesi 780,000 zikiwa bado hazijasikizwa na kuamuliwa.
Your Excellency, we also need a Court of Appeal building to manage the expanded needs of the court and the Kenya Judiciary Academy. We thank Your Excellency for signaling that addressing these infrastructure concerns constitutes an integral part of your legacy. We will work with you to realize this dream that will revolutionize the delivery of justice in our country.
Kiongozi wa taifa Rais William Ruto akikubaliana na ombi hilo na kuahidi kuongeza mgao wa fedha utolewao kwa idara ya mahakama ili kupiga jeki shughuli za idara hiyo.
To be able to exercise judicial power and independence effectively, responsibility and accountability must come with it. And I want to work with the judiciary, to support the judiciary, so that we can have an accountable and responsive judicial system.
Rais Ruto amekariri serikali ya Kenya Kwanza haitaingilia kwa vyovyote vile uhuru wa mahakama.